Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi ala kulli hali, nashkuruka ya dhal jalali wal ikrami. Wassalatu wassalamu ala an-nabiyil amin al-mukhtar Sayyidina Muhammadin Abul Qasim. Salawatu rabbi wa salamun ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala, Allah ambaye ametujalia kukutana katika siku tukufu yaumul Jumua, na alhamdulillah tunamshukuru tena Allah kwa kutujalia kuwa katika mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Ni jambo la kushukuru sana mbele ya Allah tabaraka wa taala, kwa kuwa Mwenyezi Mungu akiweza kukupa siha, lakini pia Mwenyezi Mungu akikupa wakati wa kuweza kuyatekeleza majukumu ambayo ametuamrisha. Hili ni jambo kubwa sana ambalo tunatakiwa tushukuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, na leo tutaelezana kuhusiana na utukufu wa mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu. Rajab ni mwezi ambao uko peke yake, tofauti na miezi ile mingine ambayo iliyokuwa imefatana miezi mitukufu mingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ameuleta huu ulimwengu wa kidunia, akaleta taratibu za watu kuishi, lakini pia akatupangilia utaratibu wa miezi. Miezi ipo 12, lakini ndani ya miezi 12 hiyo ipo miezi minne ni miezi mitukufu. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameweka hivi? Kwa sababu ametofautisha, na ndiyo maana ukitazama vizuri hata mitume Mwenyezi Mungu ameileta mitume mingi, lakini akaitofautisha. Kuna wapo Mwenyezi Mungu aliwapa fadhila, kwa maana aliwapa cheo, aliwatukuza, lakini pia wapo wengine walikuwa katika nafasi hii na kuna mwingine alikuwa na nafasi hii. Huu ndio uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana akajalia mwezi wa Rajab ni mwezi ambao uliokuwa peke yake. Tunauelezea leo mwezi wa Rajab kwa sababu ndio wakati wake, lakini pia ndio wakati ambao tunaistahiki sisi kama wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuweza kuyafanya yale ambayo yaliyokuwa ya kheri, hususan ndani ya mwezi huu, mwezi wa Rajab, kwa sababu malipo yake ni makubwa, na unapofanya ibada kubwa ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, amini natarajia malipo makubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia tazama kinyume, ukifanya mabaya maana yake utalipwa mabaya kwa hali kubwa sana. Sasa niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala zima la kuweza kuutukuza, kuweza kuuonyesha mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab una nafahati mbalimbali, mwezi wa Rajab una barakati mbalimbali, mwezi wa Rajab una kila kitu ambacho kilichokuwa cha kheri. Ndugu yangu, pambana katika kuonyesha utukufu, kuonyesha nidhamu ya mwezi wa Rajab. Ukilionyesha hilo, Allah tabaraka wa taala atakuonyesha nawe yale ambayo yaliyokuwa yamefichikana, kwa sababu yoyote mwenye kutukuza yale ambayo Allah ameyatukuza, basi Mwenyezi Mungu naye atamtukuza. Kwa nini? Turudi katika Al-Qur'an Al-Karim, turudi katika mwongozo ambao unatuongoza, kwa maana ni Al-Qur'ani, kwa maana ndiyo kitabu chetu na ndiyo mwongozo wetu. Allah anatuambiaje kuhusiana na vitu vitukufu kama hivi, vitu ambavyo vinapokuja inatakiwa tuvipupie, inatakiwa tuvikimbilie katika kufanya mambo mbalimbali ya kheri, ili tuweze kupata baraka na tuweze kupata nafahati mbalimbali. Allah tabaraka wa taala anatueleza katika surati Al-Hajj aya ya 30, Allah Jalla Jalal anatuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa man yu'azzim hurumati llah fahuwa khairun lahu 'inda rabbih, sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa man yu'azzim hurumati llah, na yoyote ambaye atakayeadhimisha, atakayetukuza hurumati llah, kwa maana kutukuza yale mambo matukufu, mambo makubwa, akayatukuza, akayaonyesha utukufu wake, akaonyesha nidhamu yake, akaonyesha weledi wake mkubwa katika kutekeleza ibada kubwa kubwa, ibada mbalimbali. Nini mtu huyu? Fahuwa khairul lah, huyo mtu anapata kheri zilizokuwa kubwa sana mbele Allah tabaraka wa taala. Wapi? Inda rabbi, tena kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, chukua maneno haya kwa umakini.
Tena ukayafanyie kazi katika mfumo uliokuwa sahihi. Inawezekana leo hii wewe unajiona kama umechelewa. La hasha wakalla, bado hujachelewa. Takriban leo Ijumaa hii, maana yake nusu ya mwezi wa Rajab tushaimaliza, tunaendelea kuitafuta nusu nyingine. Inawezekana ulipata mughafal, ulighafirika katika mfumo wa kibinadamu. La hasha wakalla, bado Rajab haijaisha, bado wakati haujaisha. Urudi kwa Allah tabaraka wa taala ili uyatengeneze yale yaliyokuwa mazuri. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, waman yu'azzim hurumati llah, mwenye kuadhimisha. Ametumia kilma cha adhim kwa maana mwenye kutukuza, mwenye kuonyesha utukufu wa hurumati llah, yani yale yaliyokuwa matukufu ambayo Allah tabaraka wa taala ametuwekea juu yetu. Hususan mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu. Yatakikana tuutukuze, yatakikana tuonyeshe kwamba tupo ndani ya mwezi mtukufu, mwezi ambao Allah analipa mambo makubwa makubwa. Allah anatulipa vitu vilivyokuwa vya kheri vinavyoonekana na visivyoonekana. Kipi ambacho cha kufanya? Hili ndilo jambo la msingi la kuzingatia. Inawezekana Allah amekujalia wewe ni unapenda sana kufunga, basi funga ndani ya mwezi wa Rajab. Funga, zimepatikaniwa hadithi nyingi kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na suala zima la kufunga ndani ya miezi mitukufu. Lakini pia kuna wale ambao wanapenda kusimama qiyamul laili, kwa maana anapenda kusimama usiku kwa ajili ya kufanya ibada, naye pia azidishe na adumishe sana ndani ya mwezi wa Rajab. Lakini kuna mtu kazi yake ni kutoa, yani kuna Muislamu mapenzi yake yeye ni kuwapa wenzie, basi huyo mtu ndani ya mwezi wa Rajab atoe sana ili kuonyesha utukufu wa mwezi mtukufu wa Rajab na apate thawabu nyingi kwa kule kutoa kwake. Kwa nini? Mwezi wa Rajab ukifanya mara mbili, ukafanya ibada, utalipwa zaidi, kwa maana ndani yake kuna utukufu mkubwa, kwa sababu ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu. Lakini pia tusiache ibada ya kwenda kuwatembelea ndugu zetu, kuunga udugu kati yetu. Kwa wale waliotofautiana warudi katika kusameheana ili waishi kwa salama na amani. Haiwezekani na ni jambo baya sana ukiwa kama Muislamu uko ndani ya mwezi mtukufu, lakini leo hii usemi na Muislamu mwenzio. Ili ni jambo baya ndugu yangu. Madhambi unayoyapata, dhima unayoipata, utaipata kubwa sana, kwa sababu malaika wametanda sharqan wa gharban, malaika wako mashariki, wako magharibi, wametanda wakiwatafuta wale ambao wenye kuzitafuta fadhila za mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Iweje wewe leo hii umelala? Iweje leo hii wewe una ugomvi na ndugu yako? Acha ugomvi huo, futa kabisa. Jua kabisa mwezi wa Rajab ni mwezi wa kupanda, tupande yale yaliyokuwa mazuri. Lakini kwa wale ambao wanashughulika na mambo mabaya, hebu achaneni na hayo mambo mabaya, mambo ambayo yatakupelekea kupata adhabu kubwa sana, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia Rajab ni mwezi wa Allah tabaraka wa taala. Mwezi wa Rajab ni mwezi wa Allah subhanahu wa taala. Inakuwaje mwezi wa Allah alafu wewe ndio unakithirisha kufanya madhambi, unakithirisha kufanya maasi, unakithirisha kufanya mambo kadha wa kadha? Hebu acha hayo yote yaliyokuwa mabaya, anza kufanya istighfar, kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha kwa yale ambayo uliokuwa umemkosea Allah tabaraka wa taala. Lakini kwa wale ambao wanapenda kufunga, inawezekana ukatumia utaratibu wa Nabii Allahi Daud, ukafunga leo, kesho ukapumzika, ukafunga kesho, kesho kutwa ukapumzika, kwa sababu ibada, kila mmoja ana uwezo katika kufanya ibada yake ambayo Mungu amemkhtaria. Kuna watu wanaweza kutoa, kuna watu wanaweza kufunga sana, na kuna watu wanaweza kuswali sana kipindi ya kimkosi. Lakini tuwahusie pamoja na kuihusia nafsi yangu, kwa maana yule ambaye ima alikuwa anaikosa sala ya fardhi ya jamaa, basi aikimbilie haraka kuitafuta sala ya jamaa ili apate thawabu kede kede, apate vitu vilivyokuwa vitukufu ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu. Yatakikana kama ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukimbilie katika kukithirisha kufanya mambo ya kheri, lakini kubwa tuamrishane mema na tukatazane mabaya.
Hili ndiyo jambo la msingi katika mambo ya msingi. Tuamrishane mema, tukatazane mabaya. Mwambie Muislamu mwenzio, ewe baba, mwambie mtoto wako kwamba mwanangu, tuko ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Lakini pia ewe mama, mwambie mwanao aache mambo mabaya kuhusiana na hayo mabaya yake anayoyafanya ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Lakini ewe mume, mkataze mkeo kuhusiana na kufanya mambo mabaya ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Lakini ewe mke, nawe pia una nafasi ya kumwambia mumeo, kwa maana tupo ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, tunatakiwa tufanye mambo mbalimbali, tufanye mambo ya khairati ili tuweze kupata mambo yaliyokuwa mazuri. Ndugu yangu, hebu swali la kujiuliza, hivi leo hii unakuja mwezi mtukufu wa Rajab alafu ukakosa kupata baraka, ukakosa kupata nafahati mbalimbali, utakuwa katika hali gani? Nitolee mfano tu, mathalan leo hii kuna watu ima wameitwa sehemu, mtu ameitwa Ikulu akaonane na rais. Yani umeitwa Ikulu ukaonane na rais, utavaa vizuri, utajiandaa, kwa maana ninakwenda kuonana na rais, kwa maana kwa ule utukufu wake, lakini pia nakwenda Ikulu, kwa maana utajiandaa kiakili, utajiandaa kimwili. Sasa ili swali nataka tujiulize mimi na wewe, mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu katika miezi mitukufu na ni mwezi wa Allah tabaraka wa taala, na Allah anatutaka tuutukuze, tuuonyeshe utukufu wake, alafu wewe ukalala hukuuzingatia wala hukuufikiria. Na inawezekana hata leo wapo watu hawajui kwamba leo tupo katika mwezi ngapi, mwezi wa Rajab, lakini inawezekana kuna mtu hajui kwamba tuko ndani ya mwezi wa Rajab. Ndugu zanguni Waislamu, niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala zima la kutukuza mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mwezi wa kupanda, tupande yale ambayo yaliyokuwa ya kheri, ili ndani ya mwezi wa Shaabani tupate kumwagilia, Ramadhani tuweze kuvuna. Miezi hii ndani yake ina utukufu mkubwa sana. Hebu tazama, Allah ameuanza mwezi mtukufu, alafu unakuja Shaabani, alafu unakuja Ramadhani. Yani angalia uwepo, na baada ya kutoka Ramadhani kuna miezi sasa, miezi mitukufu inakuja. Tanabahi, hebu zindukana, zingatia kwa makini, tazama fikra yako kama ukiwa mtu mwenye akili kuhusiana na miezi hii mitukufu. Kwa nini Allah ameipangilia hivi? Lakini pia tusifanye dhulma, yani tusifanye dhulma ndani ya miezi hii mitukufu. Inawezekana kuna mtu alifanya jambo baya ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Ndugu yangu, hebu lifute hilo baya kabla mwezi wa Rajab haujaondoka. Jaribu kupambana kulifuta. Inawezekana kuna watu wametumia mapesa mengi katika kumwasi Allah tabaraka wa taala, lakini pia inawezekana kuna mtu alikufuru siku fulani. Acha, rudi haraka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hususan ndani ya mwezi huu, mwezi mtukufu wa Rajab, katika kulifuta lile baya lako ili lije kukuletea faida kubwa sana mbele ya Allah tabaraka wa Taala. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala zima la kuyatekeleza mambo yaliyokuwa ya kheri, mambo yaliyokuwa na baraka ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab ni mwezi ambao umekuja kwetu sisi kuja kutusafisha, kuja kututengeneza katika mioyo yetu, kuja kututengeneza katika akili yetu juu ya kile ambacho kinachokuja mbele yetu. Niwahusie tena pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kutambua kwa maana tupo ndani ya mwezi mtukufu, mwezi wa Rajab, na tuko ndani ya Ijumaa ambayo ni Ijumaa adhimu katika adhimu, yani Ijumaa hii ni Ijumaa adhimu, lakini pia tupo ndani ya mwezi wa Rajab ambao ni Rajab adhimu, iliyotukuka, iliyonawirika, iliyopendeza, iliyokuwa na kila barakati na nafahati ambazo zinaonekana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sasa tuzitafute hizo kheri kwa kufanya yale yaliyokuwa yanamridhia Mwenyezi Mungu, lakini kuacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanamkera na kusababisha adhabu mbele ya Allah tabaraka wa Taala. Tunamuomba Allah Azza wa Jalla atuwafikishe na atuongoze katika kufanya yale yaliyokuwa ya kheri. Kubwa ni kuyatekeleza mambo kwa wakati muhimu. Wakati huu ni wakati wa mwezi wa Rajab. Tumia wakati huu vizuri kujitengenezea nafsi yako, kuutengeneza moyo wako katika kumjua Allah tabaraka wa taala, ili naye Allah subhanahu wa taala akufungulia yako ambayo leo hii yamekutatiza, yamekukwamisha.
Kama una shida, tafuta ndani ya mwezi wa Rajab, mtafute Allah ili naye akutafute. Pambana katika kufunga, pambana katika kutoa, pambana katika kufanya ibada mbalimbali ili Allah subhanahu wa ta'ala naye akutazame katika jicho ambalo huwezi kuliona isipokuwa jicho hilo analo Allah tabaraka wa taala. Niwatakie Ijumaa adhim, niwatakie Ijumaa iliyokuwa na baraka, niwatakie Ijumaa iliyokuwa na kila kheri mbele yake Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu atuwafikishe na Mwenyezi Mungu atuongoze katika njia ya haki, njia ambayo Allah anairidhia, lakini kubwa ni kufata utaratibu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini chukua maneno haya, kuna kitu kinaitwa weledi. Bila shaka tumia weledi wako, weledi ambao ndani yake hauna shaka, ambao unapatikaniwa ndani ya Qur'ani, lakini pia ndani ya sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.